Hatimaye sio tetesi tena, ni kweli bidada Zuchu ana ujauzito. Juma Lokole, ehe. Najua taarifa yoyote ikitoka kwa Juma Lokole kuhusiana na WCB Wasafi basi lazima itakuwa na ukweli 90%, kwa maana yeye anazitoa gandani analeta huku nje. Sasa Juma Lokole amekuja kuzungumza moja kwa moja akielezea kuhusiana na ujauzito ambao unamhusisha bidada Zuchu na ameweza kufunguka kwa undani zaidi kwa kile ambacho kipo. Swali la kujiuliza cha msingi ambacho kipo ni kwamba ni vipi kuhusiana na ujauzito wa bidada Zuchu, nani anahusika, process ilikuwaje, na hadi sasa hivi mtoto atapewa jina gani? Baada Juma Lokole ameweza kufunguka kinagaubaga, unaambiwa ni kuanzia mwanzo hadi mwisho. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba Juma Lokole amefunguka nini? Nikwambie karibu sana, kama ni mara ya kwanza kutazama chaneli yetu, please kuna neno limeandikwa subscribe hapo chini ya video hii, basi bonyeza hilo neno and then litakuletea neno lingine ambalo limeandikwa all, basi bonyeza pale penye all ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu kinachoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kuhusiana na mastaa mbalimbali wa Bongo Movie, Bongo Flava na kila kitu kinachoendelea hapa Bongo. Hii ni Bongo Recap. So Juma Lokole bana hana haka, ameshindwa kabisa kuzuia, ameshindwa kabisa kukabia kwa juu, ili mradi tu akae kimya, kila kitu kiweze kukaa kwenye mstari. So amekuja kueleza kinagaubaga kile ambacho kinaendelea na kile ambacho kinahitajika ili mradi mambo yaweze kwenda sawa zaidi. So kumekuwa na uvumi wa muda mrefu kuhusiana na ujauzito ambao anao bidada Zuchu, na watu wengine wakisema ni propaganda tu zimetengenezwa, lakini wapo wengine wanasema ni uhalisia. Sasa taarifa kama ni rasmi kutoka kwa bidada mwenyewe Zuchu hajazungumza, bado hatujazipata, hata Diamond pia bado hatujazipata. Lakini sasa kuna kitu kimoja ambacho kimeweza kutokea hapa, ni kuhusu Juma Lokole ameweza kuelezea moja kwa moja kwa kile ambacho kinaendelea na kuthibitisha kwamba ni kweli bidada Zuchu ana ujauzito. So ni muda rasmi, ni muda rasmi kabisa kutambua kwamba tutarajie anko mpya kutoka kwa bidada Zuchu. So kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, Diamond Platnumz anatakiwa ajiandae, aanze maandalizi yale ambayo yapo, kwa sababu Juma Lokole amesema kwamba penzi limekuwa la moto zaidi kuliko mwanzo ambavyo lilikuwa, na penzi kwa sasa hivi lina attraction nyingine kabisa. Kama tu nyie mtaendelea kufuatilia na nyie mtaendelea kuweka mambo katika ustadi mwingine, yeye kwake haimuhusu kabisa, lakini kiuhalisia ni kwamba yeye ameamua kuingia na kueleza kila kitu. So Juma Lokole amesema kwamba penzi ambalo lipo kwa sasa hivi, Diamond ameonekana kumjali zaidi Zuchu, na si hivyo tu bali ameonekana kabisa moja kwa moja kuweza kumuonesha ishara ya upendo ambao upo, kwa sababu tayari anamruhusu aweze kufanyaje, aweze kuwa naye, na anamruhusu aweze kuenda kwenye event nyingine. Kama tu ingekuwa watu wengine wa kawaida, isingekuwa rahisi sana kwao kuweza kuwaruhusu wanawake zao kama Zuchu hivyo. So hiyo Zuchu bana, Diamond anasema kwamba nitaua brand au nini, lakini Diamond hajafanya hivyo kabisa. Diamond ameweza kumruhusu tu moja kwa moja bidada Zuchu aendelee na program zake hadi kuwa ambassador, lakini yeye akamruhusu, hajamkataza kwa kuwa eti ana ujauzito. Na pia bidada Zuchu naye hajatumia hiyo opportunity kwamba eti mimi nitakaa tu nyumbani sitofanya kazi fulani, hapana. So Juma Lokole ameeleza na akasema kwamba za ndani zaidi ambazo zipo kwenye uhusiano wa kimapenzi ambao unaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na bidada Zuchu ni kwamba kitu ambacho kimepangwa kwa sasa hivi ni utulivu katika ndoa, na ile ndoa iliyofanywa kwa mkeka sasa inakuja ndoa kubwa zaidi kutokana na kile ambacho ameweza kukielezea. So Juma Lokole anasema kwamba wale wote ambao walikuwa hawapendi maendeleo ya bidada Zuchu sasa hivi watafute kabisa sehemu ya kujificha, kwa sababu mafanikio na matokeo ya bidada Zuchu yanaonekana wazi, kwa sababu kile kitu ambacho alikuwa anakitaka kiweze kutimia tayari kinaanza kutimia, kwa sababu tayari kwa sasa yupo na penzi mzuri, yupo na mke mzuri, yupo na kila kitu kizuri, kwa sababu yeye mwenyewe ni mzuri, maisha yamemkubali. Na pia ukiangalia Diamond anamthamini na mjali, japo kuna changamoto moja ya ndugu, lakini sasa masuala ya ndugu hayo yenyewe tunaweka pembeni. Cha msingi tu penzi limekubalika, cha msingi mpenzi wake Baba Diamond Platnumz anamkubali, wanafanya challenge pamoja, wana show off, wanasafiri pamoja Dubai pamoja, yani kuna maisha fulani hivi ambayo wanaishi ambayo ni ya kipekee na yanawafanya wao waendelee kuwa wazuri na wabobevu zaidi na zaidi.
Zaidi. So kwa upande wa Zuchu tuseme kwamba asilimia kubwa ya kutoboa kwake imekuwa ni kubwa sana, kwa sababu tayari anaelekea kwenye yale mafanikio ambayo yapo, sio kwamba amebaki pale pale, bali ameelekea kwenye mafanikio ambayo yamejitokeza na kwake anamfanya aweze kuwa bora zaidi kila siku kuliko vile ambavyo alivyoweza kutarajia. So kipi ambacho kitajiri sasa? Tutarajie ndoa baada ya kuzaliwa kwa mtoto wa bidada Zuchu, au Diamond atakuja na maamuzi mapya? Kwa sababu hadi sasa hivi hawajaamua kuweka wazi kile ambacho kinaendelea, japo uhalisia ni kwamba tayari za ndani kabisa bidada Zuchu ana ujauzito, ni vile tu imesubiriwa muda kuweza kuexpose. Kulikuwa na ile mimba ya mzee mzima Jux pamoja na mpenzi wake, tulionaga tu ghafla bilivu imeweza kutrend, ghafla bilivu imeweza kutokea, lakini hatukuelewa hasa ilitokea wapi. Lakini hii hapa inaonekana kabisa maendeleo yanakuwa taratibu taratibu hadi pale ambapo tutakapoona bada ujauzito tayari, mtoto huyu hapa tayari. Hivyo tunasubiri zile picha za Photoshop ambazo Zuchu ataweza kuweka wazi pamoja na Diamond ataweza kuweka wazi, ili mradi tuweze kufahamu tu kwamba ni kweli ndoa ipo ama ndoa haipo, na ndoa tunatamba nayo ama hatutambi nayo. So kile kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na hili sakata la ujauzito wa bidada Zuchu nitakuletea moja kwa moja update hapa moja kwa moja. So cha kufanya tu ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja neno limeandikwa all, basi bonyeza pale ili mradi uweze kuwasha kengele pale tutakapo upload, basi uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu pamoja na kila kitu ambacho kinaelezea kuhusiana na star mbalimbali pamoja na taarifa zao za ndani zaidi. Hii ni Bongo Recap. Asante kwa kunisikiliza, usisahau kusubscribe. Asante.